Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: maadhimisho ya siku ya wakimbizi duniani yadhihirisha umuhimu wa ujumuishi wa wakimbizi kimichezo, kiafya na kielimu. Na leo katika mashinani tunamulika ubunifu wa mkimbizi kutoka Afghanistan anayesoma nchini Marekani. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye televisheni wa shirika kote duniani. Na pia unaweza kutupata kiganjani kwa kupakua app yetu ya UNNews katika Apple Store na Google Play. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, ambapo katika mada kwa kina tunamulika maudhui ya siku ya wakimbizi duniani iliyoadhimishwa tarehe 20 mwezi huu wa Juni, ambayo ni ujumuishi kimichezo, kielimu na kiafya. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet leo ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za pamoja ili kusaidia kujikwamua vyema kutokana na kuzorota vibaya kwa haki za binadamu kuwahi kushuhudiwa. Akizungumza katika kikao cha 47 cha Baraza Kuu la Haki za Binadamu kinachofanyika Geneva, Uswisi, Bi Bachelet ameonya kwamba ukosefu wa usawa na ukosefu wa haki za binadamu unaongezeka kila kona, huku fursa za kidemokrasia na za kiraia zikibinywa, akitolea mfano China, Urusi na Ethiopia. Pia amesema masuala kama umaskini uliokithiri, pengo la usawa na vitendo vya watu kunyimwa haki imekuwa ni kitu cha kawaida. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema wakati mlipuko wa Ebola ukisambaratisha maisha na mifumo ya afya Afrika Magharibi mwaka 2014 na 2016, pia umetoa somo kubwa katika kukabiliana na milipuko ya magonjwa na kujipanga vyema katika mchakato wa utoaji wa chanjo na huduma zinazotakiwa. Na mfano mzuri, shirika hilo limesema, ni jinsi nchi zilivyokabili Ebola ikiwemo Sierra Leone na Guinea, ambayo mwishoni mwa wiki WHO imetangaza kumalizika kabisa kwa mlipuko wa Ebola. Na utafiti mpya wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO uliotolewa leo unaripoti kuhusu hali ya mifumo ya chakula ya watu wa asili, huku ikiweka bayana ni kwa nini mifumo hiyo ni kati ya mifumo bora na endelevu zaidi ulimwenguni. Ripoti ya utafiti huo inatoa tathmini ya mifumo 8 tofauti ya chakula ya watu wa asili katika maeneo ya Asia, Pasifiki, Amerika Kusini, Arctic na Afrika, kutambua vitisho vinavyoathiri uhakika wao wa chakula, na inatahadharisha juu ya maisha yao ya baadaye na athari za kutoweka kwa mifumo hiyo katika uwezo wa wanadamu kujenga mnepo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye mashinani tunamulika ubunifu wa mkimbizi kutoka Afghanistan ambaye sasa anasoma elimu ya juu nchini Marekani. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika nchi mbalimbali. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa ni mada kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, tunamulika maudhui ya siku ya wakimbizi duniani mwaka huu wa 2021. Siku hiyo imeadhimishwa duniani kote tarehe 20 mwezi huu wa Juni. Maadhimisho haya yanafanyika wakati hivi sasa kuna zaidi ya watu milioni 80 duniani kote ambao wamelazimika kukimbia makazi yao kutokana na vita, ghasia na mateso, na hivyo kujikuta wameacha kila kitu. Hii ina maana wanatakiwa waanze maisha mapya ugenini, iwe ndani ya nchi yao au nje ya nchi yao. Ni kwa kuzingatia hilo, ujumbe wa siku ya wakimbizi duniani mwaka huu ni kwa pamoja tunaponya, tunajifunza na tunang'aa.
Kinachomulikwa ni kwa vipi kule walikoenda wanapata huduma za afya, elimu na michezo. Hicho ndicho msingi wa mada kwa kina yetu hii leo, ikimulika zaidi ujumuishaji wa wakimbizi kwenye michezo, elimu na afya. Mwenyeji wetu ni Ahimidiwe Olotu.
Athletics, Dorian Keletela, Rose Likonyen, James Nyang, Angelina Nadal, Paolo Amotun, Jamal Abdul Majid, Bartolini Gabriel.
Ni tukio la kipekee la kutangazwa kwa majina ya wanamichezo wakimbizi watakaoshiriki mashindano ya Olimpiki ya Tokyo 2020 yanayoanza mwezi ujao. Miongoni mwao ni Rosie Lokonyen, Paulo Amotun kutoka Kenya, Angelina Nadai na James Nyaki kutoka Sudani Kusini, bila kusahau Dorian Kalatela kutoka Congo Brazzaville. Aliyetangaza ni rais wa kamati ya kimataifa ya Olympic Thomas Bach kutoka Geneva, Uswisi, huku wanariadha wakiwa maeneo mbalimbali wakipata matokeo hayo kwa njia ya mtandao. Jumla ya wakimbizi 25 walifuzu kujiunga na timu hiyo kati ya 56 waliokuwa wanajiandaa kwa mazoezi. Baada ya kutangazwa, wakaulizwa hisia zao.
Thank you so much. Thank you so much. I'm so excited.
Wanasema, asante sana, asante sana, nashukuru mno, nina furaha mno, nataka kulia.
Thank you so much. Thank you so much. I'm so excited. Thank you so much.
Ndipo Bwana Bach akamweleza, lia, usizuie hisia zako.
Then cry, then don't hold your emotions back.
Unajua, kama mwanamichezo kila wakati ni vizuri kuachia hisia zako, na kwa njia hiyo ili roho yako iwe huru kwa ajili ya mashindano na utendaji wako kimichezo.
You know, as an athlete, it's always good to let emotions out, and in this way.
Hii ni kwa mara ya pili kwa timu ya wakimbizi kushiriki michezo ya Olympic. Mara ya kwanza ilikuwa Rio de Janeiro nchini Brazil mwaka 2016, kiongozi wa msafara akiwa mwanariadha nguli Tegla Loroupe kutoka Kenya, ambaye pia ndiye anaongoza msafara huo mwaka huu. Bi Loroupe, ambaye mwaka 2016 alipata tuzo ya Umoja wa Mataifa, hakuficha furaha yake baada ya uteuzi wa timu ya wakimbizi atakayoongoza na kuahidi ya kwamba
As a former athlete, I believe that I will be able to help all our athletes across the five continents of the world, to share my experience from my conflict area myself, and also to be the person I am today.
Kama mwanariadha mstaafu, naamini nitaweza kusaidia wanamichezo wetu wote kutoka mabara matano ya dunia. Nitabadilishana nao uzoefu kwa kuzingatia mimi mwenyewe nilikotoka hadi nilipo sasa. Wanamichezo hawa waliochaguliwa na IOC sio tu watajiwakilisha wenyewe au IOC, bali pia wakimbizi wote duniani kote.
These athletes that were selected, but also they will represent also the entire refugee in the whole world.
Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi akaulizwa hatua hii ya wakimbizi kwenda Olympic kuna maana gani?
It means so much. It means so much for us because it means really showing that refugees, young refugees, are competitive, just like all other young people.
Ina maana kwamba inaonyesha wakimbizi vijana wana uwezo wa kushindana. Inatoa matumaini kwa wakimbizi wote na pia inatuma ujumbe chanya kwa jambo ambalo mara nyingi ni gumu na tata.
It gives so much hope, difficult and contentious.
Na kisha akawaambia kwamba
To represent and make proud millions and millions of refugees and displaced people around the world that will be watching you and feel proud about what you will achieve.
Mwawakilishe na mwafanye mamilioni na mamilioni ya wakimbizi duniani kote ambao watakuwa wanatazama wajivunie kile mnachokifanikisha.
ujumuishaji si katika michezo pekee bali pia kwenye huduma za afya, ambako huko nchini Uganda kumekuwepo na ongezeko la 70% la wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Idadi kubwa ni wanawake na watoto, na hivyo shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linahakikisha chanjo muhimu kama vile polio na surua zinapatiwa wajawazito na watoto wa wakimbizi na wenyeji wao. Yakobo Kahesi ni mratibu wa shirika la kiraia la African Humanitarian Action lililopatiwa msaada na UNICEF. Bwana Kahesi anasema UNICEF imechukua hatua sahihi, imeongeza idadi ya chanjo iliyokuwa inatupatia ili watu wote wapatiwe.
UNICEF has also responded equally. They managed to increase the amount of vaccines they were giving us to see that the entire population is covered, and they provided us with a bigger fridge to see that are having better and well-maintained cold chain.
Wametupatia pia jokofu kubwa ili ubaridi uwe sahihi. Msaada wa UNICEF unatuhakikishia ubora wa huduma zetu, na hii ni hakikisho kwa wanufaika wetu ya kwamba wanapata chanjo wanazotakiwa kupata na kwa wakati sahihi.
And this has made sure our beneficiaries receive the vaccines they are supposed to receive and at the right time.
Nikavuka mpaka hadi Tanzania, hususan mkoani Kigoma, katika kambi ya wakimbizi ya Mtendeli kulikofanyika maadhimisho ya siku ya wakimbizi duniani.
Gerageza kuwukina hariya tukibona ku ruhande rw'impunzi wale ariko
Kisha mechi kati ya wakimbizi na wenyeji wao wa Kakonko, na wakimbizi waliibuka washindi.
rw'abakinyi baje baviga konko turabona umukinyi
Baada ya hapo, elimu jumuishi,
Alikabwira ko abanyeshuri bakurikire kandi banezerewe. Anawaambia wanafunzi wajaribu kufuata anachokifanya.
wanafunzi viziwi wakaonesha ujuzi wao wa kufanya hesabu, mwalimu akifundisha kwa lugha ya alama.
Yagitoye mumuha amashi rero.
Hakika ujumuishi wa wakimbizi katika nchi wanakokimbilia ni jawabu la kustawi kwa pamoja.
Shukrani sana Ahimidiwe Olotu na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Tanzania. Na sasa ni mashinani, mkimbizi Hangama Amiri kutoka nchini Afghanistan ambaye kwa sasa anasoma chuo kikuu cha Yale nchini Marekani amebuni emoji ya moyo wa bluu ukiwa katikati ya mikono miwili yenye rangi ya manjano, emoji ambayo imetumika kwenye mitandao ya kijamii wakati wa maadhimisho ya siku ya wakimbizi duniani. Hapa anatufahamisha anamaanisha nini.
A 4-year-old child will understand that that is heart and that means love, and love is a universal language as well.
Mtoto wa miaka 4 ataelewa kuwa hii ni picha ya moyo, na moyo unamaanisha upendo. Upendo ni lugha inayozungumzwa na ulimwengu wote pia.
So for me in this project, I really wanted to do this gesture of one hand coming from the east and the other hand coming from the west.
Kwa hiyo kwangu mimi na mradi huu nilitaka kuonyesha ishara ya mkono mmoja juu unatoka mashariki na mwingine chini unatoka magharibi, katikati kukiwa na moyo.
My future goals was to someday to go back to Afghanistan and open up an art institution, to open up that community of artists and invite them to be in this creative zone.
Ninatamani baadaye nirudi nchini kwetu Afghanistan na kufungua taasisi ya sanaa na kuwaalika wasanii wote kuja kujumuika katika eneo hili la ubunifu.
Shukrani sana Hangama kwa ubunifu huo. Na mtazamaji wetu unaweza kuingia katika akaunti yetu ya Twitter @HabarizaUN kujionea emoji hiyo. Na nami sina budi kuagana nawe hadi kesho kwa habari nyingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali. Na pia tafadhali usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia heri na amani kutoka Umoja wa Mataifa.